Siku ya leo tutaweza kujua historia ya yule ambaye aliweza kuandika kitabu hiki cha Risale-i Nur. Ni mfululizo wa vitabu vingi ambavyo vinazungumzia masuala mengi ya kidini. Labda moja kwa moja nikiweza kumkaribisha Sheikh Suleiman aweze kutupatia walau kwa mukhtasari maana ya Risale-i Nur, lakini pia aweze kutupatia historia ya Sheikh Saidi. Karibu Sheikh Suleiman.
Asante wasikilizaji wetu, katika kipindi chetu cha leo tutaangalia historia ya mwandishi ambaye kwa jina anafahamika kwa Sheikh Said Nursi au kwa kunia yake wakampatia lakabu ya Bediuzzaman. Sheikh Said Nursi alizaliwa mwaka 1878 katika mji wa Bitlis, kijiji cha Nursi, mashariki mwa Uturuki. Alikuwa ni mwanazuoni wa kiwango cha juu kabisa ambaye hakusoma elimu za kimapokeo peke yake, bali pia elimu za kisasa na mwongozo, na kupewa jina la Said Nursi na kwa lakabu ya Bediuzzaman ambayo ni maajabu ya zama. Akiwa bado kijana mdogo, kutokana na kipawa na maarifa makubwa aliyokuwa nayo, baba yake Bwana Mirza alikuwa ni mkulima, mfugaji, na wakati mama yake alikuwa akifahamika kwa jina la Bibi Nurie, yeye alikuwa ni mama nyumbani tu kawaida. Huku watu wawili katika wazazi wake walikuwa ni watu wenye kujitahidi sana katika mazingira ya kiimani, na pia walikuwa na imani ambayo inaridhisha. Sheikh Said Nursi alifariki mwaka 1960 katika mji wa Urfa akiwa na umri wa miaka 83 baada ya kuishi maisha ya mfano ya mapambano na kujitoa kwa ajili ya Uislamu. Hii ni historia fupi ya kuzaliwa kwake pamoja na familia yake kiujumla.
Asante sana, lakini natumai pia Sheikh Saidi wa zamani alikuwa ni msomi, maana akaweza kuandika kitabu hiki. Labda msikilizaji unatamani na kuweza kuwa na ari ya kuweza kutambua labda elimu ya Sheikh Saidi ili.
Kama ilivyo kwa wanadamu mbalimbali au tunaofahamu katika wakubwa wa taaluma hupitia katika masomo, naye pia Sheikh Said Nursi alipelekwa madrasa katika moja ya madarsa ambayo yalikuwepo katika kipindi hicho. Alisoma na alionyesha kiwango kikubwa sana cha ufahamu wake. Alijifunza katika umri mdogo vitabu vikubwa na ambavyo vilikuwa ni vigumu kwa umri ule, kwa rika lile kufahamika. Kipindi hicho alikuwa na miaka 14 na alikuwa akisajabika kwa uwezo wake mkubwa wa kumbukumbu, kiasi ya kwamba alikuwa akisoma na akisoma na kukariri vile vitu ambavyo anavisoma, na aliwacha historia nzuri sana ya kushindana katika midahalo ambayo ikifanyika katika muda ule pamoja na wanazuoni wengine. Sifa nyingine aliyokuwa nayo Sheikh Said Nursi tangu kipindi cha miaka yake ya mwanzoni ni asili yake kutoridhika na mfumo wa elimu uliokuwepo kipindi hiko, ambapo baadaye alitoa mtazamo wake na mfumo mpya alipendekeza kuchanganya baina ya elimu ya kimazingira na ile ya kimwongozo, yani kwa sasa hivi elimu ya kidunia na ile elimu ya kidini ambayo tunaifahamu. Sheikh Said Nursi aliweza pia kuelewa vitabu ambavyo ni vigumu kabisa kwa kusoma mara moja tu. Yeye alivyokuwa akijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiweza kusoma kitabu kigumu anaweza kukielewa muda wa haraka sana. Ufahamu wake mkubwa na uwezo wake mkubwa wa kukumbuka na ile kuweka kudhibiti ile fahamu au kumbukumbu aliyokuwa nayo viliwasajabisha watu na hata kupenda kumjua zaidi. Baadhi ya walimu wake waliokuwa pamoja naye katika madrasa, katika mafundisho yale, wataka kuitembelea familia yake. Kawaida utastaajabu kijana ambaye anafanya vizuri, utajiuliza namna gani huyo analelewa au namna gani mazingira nyumbani kwao yalivyo. Kwa hiyo hata hawa walimu walitoka kuongozana na huyo kijana mpaka nyumbani kwake anapokaa na babake na mama yake. Kama tulivyotangulia kusema kwamba wazazi wake walikuwa ni wenye kujitahidi katika masuala ya kiimani. Kwa hiyo maalimu ambaye alikuwa anafahamika kwa Sheikh Nur Muhammad, Sheikh Said Nur Muhammad, walifunga safari kuelekea katika nyumba ya Sheikh Said Nursi kwa mwendo wa masaa 7 kutembea kwa mguu.
Na umbali huu walionyesha ile ghera na hamu na shauku ya kwenda kupajua kule ambapo Sheikh Said Nursi anakaa. Walipofika nyumbani kwa Sheikh Said Nursi, tokea muda wake huo wa umri mdogo, baba yake ambaye akifahamika kwa jina la Bwana Mirza alikuwa yuko mashambani. Walipofika nyumbani waliambiwa baba hayupo, ni aula wakamsubiri. Walipokuwa wakimsubiri kwa baada ya kitambo tu, baba yake Said Nursi akawa akija pamoja na wanyama wake mifugwa, mbuzi, kondoo na ng'ombe wengine, ili hali alikuwa akawafunga vitambaa katika vinywa vyao. Sheikh Said Nur Muhammad alistaajabishwa baada ya kusalimiana naye, akamuuliza, sisi nyumbani kwamba nyumbani kule tumezoea kuwafunga wanyama wetu midomo yao kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno tunawafunga wanyama midomo yao, vinywa vyao. Mbona wewe ya ajabu unawafunga kipindi hiki cha sasa hivi ambapo hakuna hata mavuno? Bwana Mirza baba yake Said Nursi akasema kwamba mimi nahofia wanyama hawa wasije wakala malisho ya watu wengine njiani, nikaingiza riski ya haramu ndani ya nyumba yangu. Hili jibu lilimsajabisha sana Sheikh Said Nur Muhammad, na baadaye akageuza masuala haya kwa mama yake pia, kwamba aliuliza pia mama yake Said Nursi, Bi Mirza, ulimleaje mwanao, labda ulimleaje katika malezi? Bibi Nuria yeye alivyokuwa akijibu akasema kwamba sisi au mimi baada ya kujua nina ujauzito wa kiume ndani ya tumbo langu la uzazi, sikuweza kukaa bila ya udhu, na alijitahidi kudumu na udhu kama alivyokuwa akieleza mwenyewe, na hali hiyo aliendelea nayo mpaka kujifungua kwake. Na muda alipokuwa amejifungua mtoto alikuwa pia hawezi kumnyonyesha kama alivyosema mwenyewe, pia alikuwa hawezi kumnyonyesha mtoto mpaka atawadhe. Na hii ndio hali ambayo walivyomjibu ilivyokuwa kipindi hicho, na hivi ndivyo walivyomjibu Sheikh Said Nur. Na baadaye Sheikh Said Nur akatoa tu ile wanasema kauli ya ujumla kwamba katika familia hii kweli anastahiki kijana kama Sheikh Said Nursi kuzaliwa au kupatikana katika familia hii. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa majibu ya ziara yake huyu shekhe kufika kwenye hii nyumba ya Sheikh Said Nursi kipindi hicho. Pia Sheikh Said Nursi katika umri wake, katika maisha yake ya ujanani na elimu yake, alipofika umri wa miaka 20, wali mtawala wake wa mji anapotoka ambao ni Bitlis kama tulivyotangulia kusema, alimwomba Bediuzzaman Sheikh Said Nursi akakae nyumbani kwake, akampatia chumba pamoja na maktaba ndani yake yenye vitabu vyote vya dini na sayansi, yani elimu ya kimapokeo na elimu ya kimwongozo, sheria ya Kiislamu. Alikaa hapo kwa muda wa miaka 2 katika hiyo nyumba. Wali huyu wa mji huu akamaliza kukaa naye, na baadaye akapata mwaliko mwingine wa kwenda kukaa katika mji mwingine wa wali ambao ukifahamika kwa mji wa Van, ni miji huko ya Uturuki. Na alimuomba Sheikh Said Nursi akae nyumbani kwake, ambapo alimpatia chumba, maktaba na vitu vyote alivyovihitaji katika shughuli za kimasomo. Baadaye Sheikh Said Nursi alifungua madrasa katika mji wa Van hapo hapo, ambayo ilifundisha elimu zote ya kidini na ya kimazingira, yani elimu ya kimwongozo na ile ya kimazingira. Na baadaye alieleza kuwa chanzo cha matatizo ni ujinga. Matatizo yote yametukumba sisi sasa hivi duniani na ulimwenguni katika jamii zetu ni ule ujinga ambao tunao katika maeneo mbalimbali. Na akaongezea ni ujinga na kuhtalifiana, na suluhisho ni elimu na umoja wa Kiislamu au wa kijamii. Haya ndio majibu ambayo aliyatoa Sheikh Said Nursi, na huu ndio mukhtasari wa elimu yake na ujana wake alivyotumia. Na katika maisha yake yeye mwenyewe aliyatambulisha maisha haya katika sehemu mbili. Katika sehemu ya Saidi wa zamani, ambapo yeye mwenyewe alijinasibu alipokuwa katika umri huo, na kipindi hichi alijihusisha sana kuitetea dini au kufanya harakati za dini katika mambo yale yale ya kijamii ambayo tumeyazoea katika kupigania Uislamu. Sheikh Said Nursi katika kipindi hichi Alijihusisha sana na njia za kijamii. Wakati alipokuwa Van mwaka 1900 alisoma gazeti likiwa na habari ya kauli ya mmoja ya maafisa wa kikoloni kipindi hiko. Afisa huyo katika tukio hili alinyanyua Qur'ani akinyosha juu katika bunge ambalo lilikuwepo au katika baraza ambalo lilikuwepo, akasema kwa vile Waislamu wana kitabu hichi, akiashiria Qur'ani akinyanyua juu, basi hatutaweza kuwaongoza au hatutaweza kuwatawala Waislamu na kuwadhibiti, kwa sababu wanayo hii nuru ya Uislamu ambayo ni Qur'ani. Kwa hiyo hivyo huyu bwana mkoloni akasema tuipotoshe Qur'an ndani ya vifua vyao na tuingize vitu vingine. Kwa hiyo yeye Sheikh Said Nursi alipoona haya magazeti yakija kipindi hicho, akainuka yeye na kusema kwamba atatuonesha sisi wanadamu wengine na dunia kiujumla kwa Qur'ani ni kama jua la kiroho ambalo haliwezi kufunikwa na kuzimika. Baadaye Sheikh Said Nursi mwaka 1911 alikuwa na hamu ya kufungua chuo kikuu katika mji wa Van, chuo ambacho kingelifundisha elimu zote za kidini na mazingira. Alikwenda Istanbul kwa ajili ya kutafuta msaada kwa ajili ya ujenzi wa chuo hicho. Serikali ya kipindi hicho ilimpatia msaada na ujenzi wa chuo hiko akawa ameanza, lakini baadaye mwaka 1914 vita vya kwanza nadhani mnakumbuka vilianza, na vita vya kwanza vya dunia vilianza, na yeye Sheikh Said Nursi Muhammad na wanafunzi wake walishiriki vita hivi. Alifanikiwa kuandika kitabu kiitwacho Isharatul Ijaz, kwa maana ya kwamba alama za miujiza katika wakati wa vita hivyo. Kwa hiyo katika wakati wa vita hivyo alifanikiwa kuandika kitabu cha Isharatul Ijaz. Sheikh Said Nursi katika mwaka 1916 katika mwendelezo wa vita hivi alishikwa kama mateka na kupelekwa Urusi kama vile kifungo ambacho kilipatikana au wafungwa walipatikana wakafungwa katika kambi za waliokamatwa. Na katika maisha hayo ya kambini, katika siku moja kamanda wa Kirusi alipita mbele ya Sheikh Said Nursi, lakini hakumjali, akawa akiendelea na mambo mengine licha ya kamanda kupita katika lile eneo. Akapita mara ya pili, vile vile hakuonyesha kujali wala kushughulishwa na yeye, bali alishughulishwa na yale mambo ambayo alikuwa nayo. Sheikh Said Nursi mara tatu pia ikafanyika tukio hilo hilo, alipita, lakini pia hakuonyeshwa kushughulika na huyu bwana. Mara tatu yule kamanda akaja akamuuliza, we huoneshi heshima kwangu, bila shaka utakuwa umenitusi, kwa nini huinuki labda kwa heshima kwa mimi? Sheikh Said Nursi hakumjibu chochote, alikuwa tu akishughulika na mengine. Lakini baadaye, baada ya kushikana vizuri Sheikh Said Nursi, ikapatikana maongezi hapa baina ya hawa wawili. Hujui mimi ni nani kwani? Sheikh Said Nursi akamwambia, mimi najua wewe ni fulani, kamanda fulani bin fulani, akifahamika kwa jina la Nicholas Nikolovic. Na mazungumzo yakiendelea, kamanda akasema, kwa hiyo kama unamjua ni nani anayepita mbele yako, kwa nini usiheshimu labda ukawa unafanya mengine huku ni sawa sana kunitusi? Sheikh Said Nursi akasema,